Asante Gloria Michael kwa taarifa hiyo. Watanzania wametakiwa kulichukulia suala la amani kama moja ya mambo yanayolitambulisha taifa ili kuifanya Tanzania kuendelea kuheshimika ndani na nje ya mipaka.
Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, Anthony Mavunde wakati wa maadhimisho ya siku ya amani duniani yaliyofanyika kitaifa mjini Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi wa dini, siasa, taasisi na baadhi ya wawakilishi wa vyama vya kupinga rushwa mashuleni. Mwandishi wetu Idi Maalim amehudhuria maadhimisho hayo na ifuatayo ni taarifa yake.
Baadhi ya washiriki wa maadhimisho ya siku ya amani duniani ambayo imefanyika kitaifa mjini Dodoma wakifuatilia mada moja baada ya nyingine, kubwa ikihusu uhusiano baina ya amani, rushwa na shughuli za maendeleo. Mgeni rasmi, mkuu wa mkoa huo Jordan Rugimbana, ametahadharisha wanaocheza na uwepo wa amani.
Wakati tunaendelea kupigania amani, kuna maeneo duniani leo hii yako kwenye migogoro na machafuko ambayo yanaigharimu maisha ya watu. Kana kwamba haitoshi, yanasababisha uharibifu wa mali na kurudisha nyuma maendeleo ya mataifa hayo na watu wake. Ni jukumu letu sote kuwasaidia walio kwenye migogoro kurejesha amani ili tuweze kutekeleza kwa pamoja malengo hayo endelevu.
Ujumbe wa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa hapa nchini Alvaro Rodriguez ukisomwa na Godfrey Mwilisa ukabainisha wazi umuhimu wa amani.
Lakini amani ni zaidi ya kuweka silaha kando. Ni kuhusu kujenga jamii ya kimataifa ambamo watu wanaishi bila umasikini na kushiriki manufaa ya ustawi. Ni kuhusu kukua kwa pamoja na kusaidiana kama familia ya wote.
Jaji wa Mahakama Kuu Sauda Wambura amesema kuwa rushwa ya ngono isipodhibitiwa itaangamiza sehemu ya nguvu kazi ya taifa.
Rushwa ya ngono ni rushwa mbaya kama rushwa nyingine, na ili tuwe na taifa lenye watu waadilifu, ili tuendelee na ujenzi wa taifa, ili tuwe na taifa la watu wenye afya njema na lisilokuwa na waathirika wa vidonda, basi tuachane na rushwa ya ngono.
Akifunga maadhimisho hayo, naibu waziri Anthony Mavunde ameomba Watanzania kulichukua swala la uwepo wa amani kama moja ya utambulisho wa taifa na kwamba Tanzania ni moja ya mataifa yanayofanya vizuri katika kupiga vita swala la rushwa.
Kwenye Global Peace Index, Tanzania ni nchi ya 58 duniani, lakini ni nchi ya kwanza Afrika Mashariki, lakini ipo ndani ya nchi 10 Afrika ambazo zinasifika kwa amani. Ndugu zangu, hii ni tunu, tuendelee kuitunza ili nchi yetu endelee kubaki na sifa hiyo.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.